Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu kwenye kipindi cha The High Table ambapo tunakutana na viongozi mbalimbali wa serikali lakini pia taasisi mbalimbali binafsi kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo wanakuwa wanaiongoza katika maeneo yao. Nyuma ya kamera anaitwa Fadhili Komba, The Magic Voice. Mimi naitwa Brighton Masalu. Na leo tupo na mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaj Jabiri Shekimweri. Mheshimiwa, karibu sana hapo Uhondo Online TV.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Na Mheshimiwa DC, tuanze kwa wewe ndiye msimamizi mkuu wa miradi za serikali kwa upande wa wilaya ya Dodoma.
Ndio.
Kwamba serikali inapokuwa inashusha miradi kwenye eneo la wilaya ya Dodoma, wewe kama mkuu wa wilaya ndiye unakuwa msimamizi wa miradi hiyo, kwamba kuhakikisha inaanza kujengwa lakini mpaka inakamilika kwa usimamizi wako mkubwa sana.
Ndio.
Kuna sehemu napata changamoto gani kusimamia miradi katika sehemu ambayo ni makao makuu ya nchi Dodoma? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Uhondo Television kwa kunialika nije nishiriki kwenye kipindi chenu cha Itebo. Lakini niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya Brighton na mdogo wangu Fadhili nawafuatilia.
Asante, shukrani sana. Ndio, okay.
Mnafanya kazi nzuri.
Ndio.
Tunazungumzia mafanikio yanayopatikana Dodoma katika nyanja nyingi, eneo la elimu kwa umma, eneo la burudani, eneo la uhamasishaji.
Ndio. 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 Ndio.
Ni dhahiri vyombo vya habari mnatusaidia sana sana, na nyinyi kama chombo ambacho pia kinaendeshwa na vijana wengi.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo namna kutufikisha kwenye kundi la vijana, mnafanya kazi yenu vizuri, mna vipindi ambavyo vinasaidia sana.
Hakika.
Kwa hivyo ninawapongeza.
Okay.
Lakini la pili nipongeze sana uongozi mzima wa mkoa. Mimi ni sehemu tu ya timu kubwa ya mkoa, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule na viongozi wote, kwa tunaofanya kazi kama timu moja, tunavyopeana shime ya ufuatiliaji kwenye kazi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Unaponiuliza kuhusu changamoto, tuna changamoto za kuzungumzia katika negative way na kuna changamoto ambazo tunazungumzia katika positive way.
Positive way. Yes.
Ziko ambazo ni hasi, ziko ambazo ni chanya.
Yeah.
Na nitazigusia kidogo, maana ni swali pana kidogo, zote mbili kwa namna moja.
Karibu sana. Yeah, karibu sana. Ndio.
Kwenye upande wa changamoto lakini hasi, samahani, changamoto lakini chanya, na kwa maana hiyo zinakuwa fursa.
Okay, chanya ndio. Ndio.
Ile changamoto ukiipokelea kwa mtazamo chanya, mara nyingi unaweza ukaifanya kuwa ni fursa.
Katika chanya ni fursa. Hakika.
Kubwa ni wingi wa miradi ambayo serikali inaielekeza hapo Dodoma.
Ndio.
Ndio. Utafahamu katika kipindi cha miaka mitatu tu iliyopita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma, tumepokea fedha nyingi sana za miradi.
Ndio.
Na wakati mwingine hazijaisha hizi zimekuja zingine, hazijaisha hizi zimekuja zingine.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amejenga diplomasia ya mahusiano kimataifa, na kwa hiyo mtiririko wa fedha kutokana na mapato ya ndani ya serikali, lakini pia na mapato kutoka nje kutokana na mahusiano hayo mema, yamepelekea uwepo wa fedha nyingi sana kwa ajili ya shughuli za maendeleo nchi nzima, na sisi kama makao makuu ya nchi ambayo ndio inajengwa.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Okay.
Kwa hiyo fedha nyingi zinakuja hapa. Kwa hiyo kwa mfano utaona kuna ujenzi wa mji wa serikali.
Ndio, Mtumba kule.
Mheshimiwa Rais alipokea mradi ule ukiwa na asilimia sio chini ya 40 ya ujenzi, kati ya 30 na 40 hivi, na ilikuwa imejengwa majengo ya chini.
Ndio. Ni kweli.
Lakini yeye ameweka karibu bilioni 700 pale za kujenga sasa magorofa.
Okay.
Na mji bilioni 700 za kujenga magorofa.
Bilioni 700. Okay.
Kwa magorofa karibu 27 yamejengwa kwa mara moja, papi yamejengwa kama uyoga hivi.
Kweli.
Na leo ukiwa unapita pale kwenye saa moja moja jioni hivi mataa yanayowaka pale, ukiwa unatua na ndege muda huo, ukiwa unaingia na SGR saa 5 ya usiku, unasema hivi hapa ni Tanzania, niko Dubai, niko wapi?
Mji umependeza pale.
Mji umependeza, mandhari imekuwa ni ya kuvutia sana. Lakini ukizungumzia kukamilisha kwa ikulu yenyewe, fedha nyingi zimetoka kwa ajili ya kazi hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini ujenzi wa mabarabara yanayoendelea, barabara ya nje ya mzunguko karibu bilioni 250 zimeingia hapo, ukijumlisha na fedha za usimamizi za wakandarasi, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, lakini barabara za ndani ya jiji la Dodoma, barabara kama ulioipita sasa hivi wakati unakuja ofisini kwangu, barabara ya Kisasa kuja Medeli Shoppers hapo kilomita 10.4, lakini barabara ya Swaswa Mayama, Swaswa Miyuji kupitia Mpamaa, barabara ya Nzuguni Mahomanyika karibu kilomita 6.
Ndio. Ni kweli. Ndio, yeah. Ndio. Miuji ndio.
Kwa hivyo ni miradi mingi, nimesema tu kwa uchache, lakini miradi ya elimu sasa hii ndio kila uchwao.
Okay.
Dhamira yake Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma Katika mazingira rafiki, wapende shule, lakini pia mandhari yale ya kupatia elimu yatoe pia hamasa, sio tu kwa watoto, hata kwa walimu, kwamba mwalimu asione kwamba kwa yuko pembezoni mwa mji kana kama ndio wajibu sasa kufanya kwenye kufundisha kwenye darasa ambalo halina sakafu, lina madirisha ambayo pengine ni hafifu.
Nafikia kweli. Yeah. Mm. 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 Okay. Fundisha darasa halina sakafu. Mm.
Kwa hiyo sasa unakutana na tiles kijijini kabisa, unakutana na madirisha ya aluminium, vioo vya msauzi, vioo na kadhalika, na mabati ya msauzi na vitu vya namna hiyo.
Mm. Kabisa. Vioo sometimes. Mm. Mm.
Kwa hivyo imekuwa ni changamoto, lakini mimi kwangu ni changamoto chanya kwa sababu imeenda kubadilisha vitu vingi sana kwenye wilaya, mzunguko wa fedha, mzunguko wa utaalamu, mafundi ambao otherwise walikuwa hawaendi pembezoni sasa wanapatikana, wanakwenda pembezoni huko wanajenga.
Mm. Mm. Chanya. Mm. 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 Mm.
Na niamini ninachokuambia, kutokana na kazi hizo pia sasa wananchi pia wa kawaida nao wanabadilisha makazi yao.
Mm. Ni kweli, okay. Yeah.
Leo ukienda Gawae, ukienda Hombolo Makulu, ukienda Zuzu, ukienda Mbabala, ukienda Mkulabi huko na maeneo mengine namna hiyo, ukienda Chihanga unakutana na nyumba ambazo otherwise sasa kutoka katikati ya mji hapa kwa ubora wa mandhari yake.
Mm. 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 Kabisa.
Kwa hiyo unaosema nchi imefika uchumi wa pili, uchumi wa kati ule wa chini, kwa hakika unaakisi pia katika ubora wa makazi kwenye maeneo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ipo kwenye suala kwamba fedha zinazokuja nyingi, kwa hiyo nataka wakati mwingi mtu ukimbizane kwenda kusimamia kazi, lakini ni changamoto ambayo unakutana nayo huku unaifurahia.
Mm. Mizani huku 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 huku. Mm. Mm.
Ni sawa na mechi ambayo unacheza, jasho linakutoka, lakini ushindi tayari tunaongoza, tuna goli moja, tuna goli mbili.
Okay. Mm. Lakini matokeo ni mm.
Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu unapatana na ukizani, lakini unasema kwamba yes, tunaongoza, nataka tukamilishe, bado tukiwa tumeshinda hii mechi.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Lakini changamoto ambayo kidogo ni hasi
Eh.
mbili tatu hivi. Ya kwanza ni level ya supervision kule chini, usimamizi kule kwenye ngazi ya msingi yenyewe.
Mm. Mm. Kwa chini. Eh.
Kwa sababu mimi ni msimamizi mkuu kama ulivyosema, lakini definitely fedha zinakwenda kwenye maeneo ya kutoa huduma moja kwa moja.
Mm. Yes, yes. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama ni mradi wa elimu, maana yake fedha inakwenda kwenye shule.
Mm. Kwa shule, yes.
Mradi wa afya maana kwenye kituo cha afya.
Cha afya, eh.
Pale wanaunda kamati zao za ujenzi, kamati ya mapokezi na kamati ya manunuzi.
Mm. Mm. Ndio.
Afu inakuwa na msimamizi sasa, mwenyekiti wa kamati pale ya ujenzi. Kwa hiyo hela inakwenda pale kwao.
Kwao, yeah.
Lakini zaidi ya kwenda fedha pale, haraka yetu sio mradi kwa maana ya majengo.
Mm. Ndio.
Haraka yetu ni huduma. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na mapungufu ya huduma fulani, ndio maana tukawapelekea kupitia serikali na ahadi za Chama cha Mapinduzi, tukawapelekea mradi kwenye eneo hilo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mradi pale ukichelewa, halichelewi jengo kukamilika. Si kama unanielewa.
Huduma inachelewa, huduma, yes, ndio.
Inachochelewa ni huduma. Kwa hiyo ungetegemea kwa wingi wa miradi ambayo inakuja na fedha zinazokuja na kwa zinakwenda kujibu changamoto za wananchi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ungetegemea wakati fulani ukienda kwenye mradi ukutane na watu walikuwa na hamasa kwamba hatuna huduma za afya, nataka kituo cha afya kimekuja sasa.
Mm. Mambo afya, eh,
Kwa hiyo unategemea kuona hamasa ya watu wanasukuma mradi utekelezeke kwa wakati, utekelezeke kwa ubora, uwe na thamani ya fedha, vifaa visichezewe chezewe, kusiwe na udokozi dokozi, vitu vya namna hiyo.
ya haraka. Mm. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukienda sana unakutana na kwamba mbona watu walikuwa na kiu ya mradi lakini hawaonyeshi kasi ya kusimamia.
Mm. Na fedha zimeshakuja. Mbona mm.
Kwa hiyo hapo unatoa maelekezo, wakati mwingine unaelimisha.
Mm.
Kwa ni changamoto ambayo binafsi huwa inanishangaza. Kwa sababu katika maeneo mengine unakuta watu miradi kama hiyo sasa ikienda, watu wananchi kwanza wanajitolea wao wenyewe.
Okay. Niko ya
Wangetamani kwanza hata matofali sijui wabebe wasogeze, wachimbe msingi na wenyewe.
Mm.
Tusho kwamba hawa watu walikuwa na kiu ya kweli ya mradi.
Mm.
Lakini la pili ni usimamizi pia kwenye ngazi za halmashauri.
Ndio.
Kwa sababu kama nilivyoongea ni idara pengine haina watu wa kutosha kwenye kila kata, kwenye kila mtaa. Tuna kata 41, tuna mitaa 222.
Mm. Mm. Ndio.
Hatuwezi kuwa na mhandisi wa kusimamia mradi kwenye kila mtaa, kwenye kila kata, hapana, haiwezekani.
Kile mtaa kweli.
Kwa hiyo ni hao wachache ambao inabidi sasa wajigawe, mtu mmoja aangalie kata 4, kata 5, kata 10, kutegemea na aina ya ujenzi.
Okay. Mm. Mm.
Inazalisha changamoto kwa sehemu fulani, kama pengine hawezi kuwa kwa wakati kwenye kila mradi, na pengine kila hatua fulani ya ujenzi kabla haijaenda hatua nyingine lazima wao watoe idhini na saini kwenye register kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni msingi umepigwa kwa vipimo sawa sawa, anatakiwa akakague, ajiridhishe, awaruhusu waendelee na hatua ya kuweka sasa matofali au kutengeneza msingi.
Kweli. Mm. Mm. Inayofuata. Mm. Ndio.
Wakikamilisha hapo, kabla sio kumwaga jamvi, lazima tena akague uko sawa sawa na una ubora, ndio amwage jamvi.
Mm.
Kwa kila hatua wanatakiwa wa approve.
Kuna approve, yes, yeah.
Sasa mara zingine kunakuwa na ucheleweshaji kutokana na kutokuwa kwenye site kwa wakati, inayopelekea mradi kuchelewa.
Mm. Kwa wakati, yes, yeah.
Kwa hiyo changamoto za namna hiyo ni za kitendaji, na Changamoto ambazo miaka ya nyuma zilikuwa zinasemwa sana, fedha kuchelewa, siku hizi changamoto ambazo hazipo tena, fedha zinafika kwa wakati, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu na serikali kwa ujumla kwa
Mm. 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 Ndio. Ujumla. Kuna huu mradi ambao uliwahi kutangaza Dodoma hapa, huu mradi wa upanuzi wa barabara hii, kwa maana ile ya ring road na ile ring road ile.
Ndio.
Kwa sasa hivi nini kinaendelea kwenye mradi huu wa barabara?
Unaendelea vizuri.
Ndio.
Unaendelea vizuri. Ni kweli miradi mingi utakumbuka iliathirika sana na changamoto ya uviko.
Ndio, yes.
Changamoto ya uviko, na kwa sehemu ikapelekea kuchelewa kwenda kwa kasi iliyotegemewa baada ya kwamba ilichelewa kuanza. Na lakini pia kulikuwa na baadhi ya maeneo tulipata ushauri wa kitaalamu baada ya kupima udongo wa maeneo husika. Unafahamu mzunguko wa barabara ule una kilomita 113.2.
Okay.
Sasa kipande kwa mfano cha kuanzia Mtumba kuja eneo la Nzuguni Mahomanyika kuja kuunganika sasa na Veyula baadaye Makutopora.
Ndio. Ndio yule, ndio.
Kipande cha Mahomanyika kuelekea Veyula pale pana njia kubwa sana ya maji.
Okay.
Pana njia kubwa sana ya maji. Lakini ukipima makadirio ya mizigo itakayopita, hususan malori yatakayopita huko, ulikuja ushauri ya kwamba barabara inaweza kuwa inatitia kwa sababu ya maji mengi yanayopita. Kwa inabidi kutreat ule unyevu, lakini kuongeza culverts na madaraja ili maji yapigwe yapite kwa kasi yasikae na kusababisha hizo athari.
Kalabati yake ndio.
Kwa hiyo mapitio ya michoro hiyo na maboresho pia yakachukua muda.
Muda.
Lakini jambo jema ni kwamba baadaye baada ya kutoa taarifa hizo na ziara za viongozi, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Bwana Bashungwa alipita mwenyewe na kuelekeza kwamba mmefanya jambo jema kufanya maboresho, lakini mkataba wetu uko pale pale. Kwa hiyo cha kufanya ni kufanya kazi usiku na mchana, mcatch up na muda uliopotea na percentage ya progress ambayo imepotea. Kipindi kile ilikuwa na almost 10% ilikuwa mradi sasa umechelewa, na baada ya maelekezo yake ziara niliyofanya siku chache zilizopita, wame catch up sasa wana slippage kama 3% ambayo na yenyewe nadhani ndani ya muda wa mwezi mmoja watakuwa wamemalizia.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea kama ilivyokuwa imepangwa kufikia mwakani mwezi wa 4 wa 5, kwa hakika barabara hizi zitakuwa sasa zimeanza kufanya kazi.
Okay.
Ndio.
Hivi kusimamia miradi ya maendeleo ya serikali mahali ambapo kuna mawaziri karibu wote, kwamba upo Dodoma na karibu mawaziri wote wako Dodoma, hii huwa haitoi pressure kwamba sasa okay, kuna mradi wa maji, okay, kuna mradi wa ujenzi, kuna yani ile pressure kutoka hii huwa unahandle vipi hiki kitu kwamba sasa yani serikali yote iko Dodoma na miradi yote wanatazama kama kila mtu anataka mradi uende kwa wakati?
Ndio.
Hii huwa haikupi pressure kama DC?
Hapana, ni again ni pressure ambayo inakufurahisha. Yaani ni changamoto ambayo unaifurahia.
Ndio.
Kwa sababu kwanza utakumbuka ya kwamba nimesema hapa mwanzo ya kwamba kuna wakati tulikuwa na miradi alafu haisogei kwa sababu hakuna fedha au kutokana na changamoto ya fedha.
Kuna fedha.
Mradi umeanza, anzeni tutapata fedha as we go along. Ya kuanzia ipo, mnaanza afu mradi unaweza kukaa mwaka mzima, miaka miwili fedha haijakuja. Kwa hiyo pale unakuwa na pressure mara mbili. Una pressure kwamba unataka mradi ukamilike, na ninachosema mimi sio mradi, huduma.
Huduma ipo.
Umeelewa? Alafu pili sasa una pressure sasa ya taarifa kwamba watu wa sekta, lakini ya juu yao waziri anataka kazi yake iende, pengine anaona kama vile humsaidii.
Okay.
Sasa kama hujaniletea fedha nafanyaje?
Ni kweli.
Lakini mwisho sasa ni Chama cha Mapinduzi ambao wanapita na kukagua utekelezaji wa ilani.
Ni kweli.
Kwa pia wakija kwenye eneo lako mradi umesimama. Kwa hiyo ile pressure ilikuwa inatusumbua.
Ni kweli.
Lakini kwa sasa katika awamu hii ya sita sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, dhambi hiyo sasa yeye Mungu amemjalia haipo. Ya kwamba kwa kweli mradi fedha hiyo hapo.
Ameepuka, fedha zipo nyingi.
Mradi fedha hiyo hapo. Na wakati mwingine unapewa fedha yote ya mwaka wa fedha husika.
Okay. Okay.
Alafu yeye ilipe sasa kwa awamu kadiri kazi ilivyofanyika, ilivyopimwa na mahitaji ya fedha kwa vipengele ambavyo vimekubaliana kwenye mkataba. Wanaita interim payment certificate, IPC.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kazi ikifanyika kwa 15%, huyo mtu apewe pengine advance payment.
Okay.
Pengine ikifanyika kwa 50%, sasa apewe Certificate ya pili au ya kwanza ya kiwango cha kazi kilichofanyika na pia analipwa. Kwa hiyo kwa kipindi chake changamoto hii imekuwa haipo.
Okay. Ndio.
Na kwa hiyo mimi kwangu ni jambo la fahari tu, ni kupanga ratiba tu vizuri.
Okay, kwamba hii ikianza hiki kiishi, hiki kifuata, hiki kimalizike.
Ndio, yani pia kwa vipaumbele, na kwa sababu pia hatuwezi kufanya ziara kila siku.
Kweli.
Kwa hiyo pia kupackage vizuri, siku kusema leo nakagua barabara, lakini huko ninakoenda pia kuna miradi ya maji ipi. Kwa hiyo unaweza kupita ziara moja ukakagua miradi ya maji, miradi ya barabara, au kama ni kwenye kata au kwenye tarafa ukafanya vitu vingi kwa mara moja, na kwa hiyo unakuwa update.
Kweli.
Lakini pia ni kiri ya kwamba mara nyingi pia ni mashirikiano tu.
No, ni kweli.
Kama ukiweza kujenga timu, miradi hii ina wakuu wake wa taasisi wanaosimamia.
Ni kweli.
Kwa ukizungumzia barabara kuna TANROADS, ukizungumzia maji pana DUWASA, ukizungumzia sui.
No,
Kwa hiyo wapo wenye wakuu wa taasisi zao. Kwa hiyo ni kuwafanya kila mmoja kwenye eneo lake.
ni kweli.
Kwanza ni ile uelewa ambao nimeusema.
Ndio.
Yaani wananchi hawategemei, yani swala lao sio wanataka barabara. Ipo hata hiyo ya vumbi si barabara.
Ni kweli.
Lakini inawachukua muda mwingi kufika kwenye maeneo mbalimbali ya huduma na biashara.
Eneo usiku. Ni kweli, yeah.
Lakini pili, magari yanapata athari, tear and wear, breakdown za springs, vitu gani kutokana na barabara mbovu. Kwa hivyo mradi wa barabara ukichelewa, watu hawajachelewa kuiona lami, wanachelewa kuepuka gharama za matengenezo, gharama za service, vumbi, si vitu gani.
Ila kuepuka gharama za
Hizi ni watu wanataka waachane nazo. Kwa hiyo kwa taasisi wakizielewa hizi nao pia wakafuatilia sasa kama kazi zao za kila siku.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe ukienda taarifa ya maandishi unaletewa, unapata nafasi ya kusoma, najua wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri. Huko kwenye changamoto wazee unaongeza msukumo kwenda kusaidia kazi zikimbie. Kwa hiyo ni kazi kufanya kazi kwa pamoja, teamwork inasaidia sana.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, kipindi ni The High Table. Tunakaa mezani na watu viongozi mbalimbali na kuzungumza nao maeneo ambayo wanayaongoza. Tupo na mkuu wa wilaya ya Dodoma, Alhaj Jabir Shekimweri. Eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo na shida, mheshimiwa, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, ni sehemu ya kuhusiana na swala la maji. Unajua Dodoma mara nyingi kuna baadhi ya nyakati, baadhi ya maeneo lakini kumekuwa kuna scarcity ya maji.
Ndio.
Yaani unakuta eneo moja linakaa siku tatu, siku ngapi bila maji. Jambo hili huwa huwa mnalifikiriaje na kama viongozi wakuu wa wilaya ya Dodoma? Yes.
Maji ni uhai brother.
Yaani kweli.
Maji ni uhai. Mimi kwangu maji hayajawahi kuwa siasa.
Ni kweli. Kweli.
Maji ni uhai na jambo hilo linatumiza kichwa sana kabisa. Na labda niseme tu na pengine kutoa kidogo background ambayo watu kwa sehemu wanaijua, na wewe pia unaweza ukaielewa vizuri, pia mkatusaidia kwenye kuelimisha watu.
Ndio. Karibu sana.
Miaka 6 iliyokwisha Dodoma tulikuwa tuna uzalishaji wa maji wa lita nadhani 50,000 hivi, milioni 50 hivi mpaka milioni 55 kwa siku.
Ndio. Okay.
Ndio uzalishaji, ndio.
Kwa siku hiyo.
Alafu mahitaji yalikuwa somewhere kwenye lita milioni 48, milioni 49 hivi. Na kwa hiyo tulikuwa tunazalisha zaidi ya uwezo wetu wa kutumia.
Yeah, okay.
Mpaka wote tuko pamoja.
Ndio kabisa.
Yaani tulikuwa tunazalisha ziada.
Zaidi, yeah, of course, kwa sababu mahitaji ni 48 lakini ni mkubwa kwa sababu ya 50 mpaka 55.
Ndio. Uzalishaji ni mkubwa. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Sensa ya watu na makazi mwaka 2012 Wanadodoma tulikuwa watu karibu 390,000 hivi, tunakaribia 400,000 hivi.
Ndio.
Kwa ongezeko la 3% ile kwa mwaka.
Yeah, unaweza kuona kabisa, unaweza kuona kuna
Kwa hiyo maji yale yalikuwa ni toshelevu. Leo Wanadodoma kwa sensa ya mwaka 2022 ni wakazi 798,000.
Yaani 700,000 kutoka 300,000 na sehemu kutoka 400,000 mpaka 700,000.
Ndio. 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 Kwa hiyo kwa ongezeko lile la 3% kwa mwaka bado ni lile lile. Maana sasa tuna approach kwa wakazi milioni 1.
Ndio. Kabisa 700,000 ni almost kama
Ndio. Vyanzo vya maji ni vile vile vya Mzakwe.
okay.
Umeelewa? Visima vile 6 pale vya Mzakwe.
Ni kweli.
Lakini watu wameongezeka kwa idadi kubwa hiyo.
Ni kweli.
Lakini tizama kasi ya ujenzi wa Dodoma. Nimetoka kuongea habari ya mji wa serikali. Nimetoka kuongelea habari ya kujenga barabara hizo za mzunguko, ujenzi wa airport ambayo katika hatua fulani hivi cement hiyo lazima ichanganywe na maji.
Kabisa. Yeah. Maji. Yeah, kabisa.
Barabara ukiweka kwa level zake mbalimbali zile kuanzia CRR kule chini road bed mpaka uje kwenye GS5 sijui, lazima kuna kumwaga maji na kufanya compaction ili barabara iwe imara kabla hujaweka zege na hujaweka lami.
Maji. Kabisa.
Sivyo? Lakini ongezeko la watu, kwa hiyo mahitaji sasa pia ya matumizi ya nyumbani, domestic use.
Ni kweli.
Lakini viwanda, tuna kiwanda kikubwa kama cha mbolea cha Intracom, ili mbolea ile na kupoza sio mitambo na kupoza nini, mahitaji ya maji yanayotumika.
Ndio. Maji.
Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa mno la mahitaji ya maji Ukilinganisha na uzalishaji ambao umeongezeka kidogo. Kwa hiyo leo tunavyoongea mahitaji ya maji Dodoma sasa ni lita milioni 149. Milioni 49 kwa siku.
149 per day. Ndio, okay.
Umeelewa? Lakini uwezo wa kuzalisha
Yaani kutoka matumizi ya 48 milioni mpaka I see, ndio.
ndio almost mara mbili hivi na nusu hivi ndio.
See. Mara mbili kabisa ya mara mbili yake.
Na uwezo wa kuzalisha visima vile vile vimeongezewa ubora. Kwa tumeenda sasa kwenye lita milioni 58 naambiwa mpaka 60 hivi kwa siku.
Bora ndio. Ndio.
Ambayo ni kama asilimia 52 hivi au 40, kati ya 40 na 51 hapo ya mahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo imereverse ile historia sasa.
Ni kweli. Mimi kweli.
Kwa hiyo jambo jema ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo.
Yeah.
Nafikiri wengi tunafahamu ya kwamba kutokana sana umuhimu na ukuaji wa kasi wa jiji la Dodoma na ujio wa makao makuu ya nchi, watumishi waliohamia hapa, ujenzi unaoendelea, viwanda vinavyoendelea kujengwa, basi kuwe na miradi ya muda mrefu, mradi wa muda wa kati, lakini pia miradi ya muda mfupi kadri inavyowezekana.
Ndio. Ndio ya kabisa. Ndio. Mfupi.
Kwa mradi wa muda mrefu ambao tunautegemea unakuja shida ya maji Dodoma iishe once and for all, kwa mkoa mzima sasa, ni mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria.
Okay. Okay. Mradi ambao yani kweli kuna mradi wa maji za Victoria kweli, yeah, ndio.
Kwa bahati ndio. Lakini mradi wa pili ni mradi wa bwawa la Farkwa hapa Chemba la Kondoa.
Hapa Chemba ndio.
Na kwa bahati huu tayari feasibility imeshakamilika. Nafikiri hatua za ujenzi na mikataba imesha saini.
Okay.
Nadhani any time kutoka mradi ule unaanza. Siwezi kusema vizuri kwa ndani mambo ya Chemba, lakini nafahamu kama mdau wa maji na eneo langu litanufaika na jambo hilo.
Ndio. Wa maji ndio.
Kwa hiyo ni kazi inayokuja.
Ndio. Okay.
Lakini kipindi cha muda wa kati, medium term sasa, mikakati iliyopo ni kuchimba visima virefu vyenye maji mengi, na kwa bahati Dodoma tuna maji mengi hapo chini, water table ndio.
Ndio. Maji mengi. Kuna water table. Okay.
Katika baadhi ya maeneo yuko juu, katika baadhi ya maeneo yuko chini. Kwa hiyo ni kuchimba visima sasa virefu na visima vifupi ili kupunguza changamoto.
Okay.
Na sasa hapo utaona mradi kama mpya uliokeza mwaka juzi, mwaka jana umekamilika, mradi wa maji wa Nzuguni.
Ndio.
Pale tuna kisima kinatoa lita 300,000 kwa saa.
Okay.
Na kwa hiyo tumejenga tenki dogo la kupokelea kwa sababu ni maji mengi sana yale. Lita 500,000, tuna street tunarusha kwenye tenki la lita milioni 3, alafu yanashuka sasa pale kwa mseleleko.
Ya tanki la tu. Okay.
Kwa utaona kata kama ya Nzuguni, kata kama ya Swaswa, ya samani Ipagala, lakini pia ya maeneo yale ya Mwangaza, Kisasa, Ilazo, ambao zamani ilikuwa kila ukiamka asubuhi ni message kwenye magrupu, kwenye nini, ziara, tena ziara ni ajenda ya maji.
Samba. Pagala ndio. Ndio. Maji.
Na leo ukienda unaambiwa Nzuguni watu changamoto yao ni mabomba kupasuka kutokana na pressure ya maji.
Ya maji.
Kwa hiyo ni intervention ya muda wa kati, lakini utaona imeongeza asilimia 11 ya mahitaji imeondoa asilimia 11 ya mapungufu yale ya kwenye maji.
Okay. Okay. Ya ni kweli.
Kwa hiyo kumekuwa na mikakati ya muda mfupi, lakini mingine ni ile ya mara moja, kwamba wenzetu wa DUWASA, na hapa niwapongeze kwa dhati Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso na watendaji wake kwenye wizara, Engineer Mwajuma katibu mkuu, na sisi kwa Dodoma Mhandisi Aaron MD wa DUWASA, kwamba kwa maelekezo yao sasa ni kwamba watenge fedha kutokana na mapato wanayopata, ili wakipata point na wafanye upimaji maeneo tofauti tofauti, wakipata sehemu pana maji basi wachimbe visima vya mara moja, viongeze supply kwenye mtandao ambao tayari upo, lakini uhaba wao ni utoaji wa maji, ni supply ya maji.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Maeneo.
Kwa mfano jana nilifanya ziara fupi eneo la Mwangaza, karibu na St.
Yeah. Ndio.
Camillus pale.
Ndio.
Kutokana na maelekezo hayo wamepata pale point ambayo ina maji na wame drill yametoka. Jana nimeenda kuzindua. Ni kisima chenye uwezo wa kutoa maji lita 128,000 kwa saa.
Na nane, okay. Kwa saa. Kwa saa.
Ndio, kwa saa moja. Kwa hiyo almost lita 1,200,000 hivi na 80,000 kwa siku.
Kwa siku ndio.
Kwa hiyo kwa kisima kile sasa na tumetoa maelekezo sasa mara moja, kwa sababu tayari mtandao wa mabomba yapo, kwa ni kupeleka tu kwenye tank kutreat yale maji, baada ya kuwa yamepimwa ubora yaingie katika mtandao wa makazi ya watu na kadhalika.
Ndio. Mtandao ya basi.
Ndani ya wiki 4 wao wamekamilisha hiyo kazi. Unaweza kuona na yenyewe pia itapunguza karibu 5% ya mahitaji ya maji Kwenye wilaya, lakini kwa eneo lile la Nzuguni, Mwangaza, nyumba 300 pale changamoto ya maji inaenda kwa historia.
Okay. Hongera, hongera sana. Kweli. Safi sana. Yeah. Mm. Safi sana. Safi sana kabisa.
Ndio.
Kwa kimsingi kwa eneo hilo napongeza sana kwa kweli.
Ya, kwa mikakati inayoendelea nisisitize kwa maana sasa swala lako la msingi kwamba serikali inaguswa sana na kwenye hili pasina kigugumizi tumpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa sababu ni falsafa yake ya kutamani kuona anamtua mama ndoo kichwani.
Ndio. Mm. Nagusa. Mm. Mm. Ndio. Mm. Kama ndo kichwani. Yeah.
Na kwa sababu hiyo anatoa fedha nyingi, ameweka waziri kijana na anafahamu kufanya kazi na makundi yote. Kukutana na kijana kama anavyoongea mwenyewe, anazingua, anamzingua, weka pembeni, fanya hivi, huduma hii ipatikane.
Wanazinguana.
Kwa unaweza kuona wanachoita wazungu, wanachoita wagogo, political will, yani ile utashi ule wa kisiasa kwa Mheshimiwa Rais kama mwanamke, kama mama anayefahamu pia adha wanayoipitia wanawake, muda wanaopoteza kwenye kutafuta maji, otherwise walipashwa wawe nao waende kwenye mashule, waende kwenye biashara, waende kwenye ajira, lakini wanapoteza muda mwingi sana kufuatilia maji.
Ni kweli. Mm. Wa siasa, ya kweli. Ndio. Yeah, kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji wa kiuchumi ya
Na tusemi mara zingine hata kwenye ndoa kuna migogoro, maeneo mengine unaambia mtu katoka saa 9 kwenda kwenye foleni ya maji usiku.
maji. Kuna maji usiku.
Umenifahamu? Kwa hiyo hata mabinti kwenye malezi, mmomonyoko wa maadili huu. Kwa hiyo imekuwa na athari nyingi, na kama ulivyouliza tunaguswa vipi, tumeelewa dhamira ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunaona muda mwingi pia wa ziara zetu tunajielekeza kwenye maeneo hayo ili kusudi ile dhamira yake ya kumtoa mama ndoo kichwani iweze kuondoka.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na sisi Dodoma tuna msemo kwamba sisi tunatamani kuona hii, nenda kwenye nyumba za kulala wageni, nenda kwenye mahoteli, nenda kwenye makazi, hata makazi ya watu ambao kidogo wana nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini utakuta kila mtu chooni kwake machazi ana bomba la maji.
Mm.
Lazima atakuwa pia ana jaba, ana ndoo, yani you don't trust kwamba huduma itapatikana muda wote.
Yeah, na ndo ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa bomba lipo lakini sija kakatika afu nipo katika mahitaji fulani.
Alafu kuna reserve nyingine.
Kwa hiyo lazima uwe na ndoo. Unapita kwenye corridor, ndoo zimejaa. Sasa hivi tunataka makao makuu ya nchi.
Ni
Mwenyezi Mungu atatujalia kwa miradi ambayo ipo na mipango iliyopo.
Okay.
Siku moja mtu atakuwa anakaa hajui ndoo ya maji inafananiaje, kwa sababu maji yanapatikana mengi, salama na ya uhakika.
Ya, ni kweli. Kwa na hana na masuala katika ilikuwa hamna tena jambo hilo.
Kwa hakika tunatamani kuona kitu.
Mawili ya mwisho tumalizie. Tumetoka kwenye hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya watu kujitokeza na kujiandikisha, lakini vile vile watu kujitokeza kuomba nafasi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Dodoma, hamasa kwanza ilikuwaje Dodoma, hasa kwenye eneo hili la watu kujitokeza kuomba nafasi, hasa akina mama? Mmehamasisha jambo hili kwa watu kuchukua nafasi kwa maana uchaguzi wa Novemba zinakuja huko.
Ni ngumu kuwasemea vyama. Sasa hapo unajua unauliza swali la watu wa vyama kwa sababu wanaogombea kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa ambazo ndio zinatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa,
Yeah. Hamasa tu kwa watu. Mm.
hatuna wagombea binafsi, ni wagombea wanatokana na vyama vya kisiasa.
Ni kweli. Ni vyama tofauti tofauti.
Kwa hiyo sehemu ile ya elimu na sehemu ya uhamasishaji sisi tumesema kwa ujumla wake.
Mm. Mm.
Mwamko ukoje sasa? Nafikiri ndio siku hizi wanachukua fomu hapa, tutaenda tujue baada ya kuona pia wagombea na kina nani.
Yes. Mm. Okay, ni kweli.
Lakini niseme na nirudie kusisitiza. Na mimi nasema mara nyingi kwamba unajua wengi hapa hatujapigana vita ya kukomboa nchi, hatukuwepo miaka ya 50 huko, si ndio?
Ni kweli. Mm. Ndio, ni kweli. Hakika.
Wakati Mwalimu anajenga hoja ya Baraza la Usalama kwenye bunge la kikoloni na baadaye kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, hatukuwepo kwenye hizo movement za kukomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya watawala.
Mm. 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 Ni kweli. Mm.
Wengine bado hatukushiriki hata vita ya Kagera mwaka 79-81 hatukuwepo.
Kabisa. 78, 79, ni kweli.
Lakini vita zile hazijakwisha, bado kuna vita ya kiuchumi.
Ndio.
Na vita ya kiuchumi ni ngumu panapokuwa hakuna utawala bora.
Mm. Na kiuchumi. Na ndio mbaya zaidi. Mm.
Panapokuwa hakuna utawala bora. Kwa hiyo watu waache kuwa watazamaji.
Ndio kweli.
Watu waache ya kwamba mkuu wa wilaya amekuja kwenye mkutano hapa, ondoka na mwenyekiti wako kafanya moja mbili tatu hatutaki.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Hatukumchagua sijui na namna hiyo. Kwa hiyo ni muda umefika, kila mmoja kwa nafasi yake kujihoji.
Mm. Mm. Mm.
Hatua tuliopiga ni hatua kubwa ya maendeleo, ni hatua kubwa kwelikweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua mara zingine ukiwa uko ndani mwenyewe hujioni, unajua kama tuko sawa tu hivi.
Mm. Yeah.
Lakini ukipata nafasi ya kutembea tu ukanda wa Afrika Mashariki huu, tumepiga hatua kubwa sana ya maendeleo.
Mm. Okay, kiuchumi yes, ni kweli.
Sana, sana, ndio, sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kuendeleza gurudumu la mafanikio haya mbele na sio kurudi nyuma, tunahitaji sasa uongozi mzuri kwenye ngazi za msingi wanakoishi watu, na huko ni kwenye mitaa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Huku watu yeah, ni kweli.
Unajua watu hawapo kwenye kata, watu hawapo wilayani, watu hawapo mkoani.
Wanaanzia huku kwanza.
Wapo watu kwenye mitaa kule kwa mijini, vitongoji kwenye maeneo ya vijijini kule.
Kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kuweka kule uongozi mzuri, maana yake mosi, Tuna watu wa kufanya maamuzi sahihi yanayohusu maisha yetu katika maeneo yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukijiona kabisa una uwezo, hata nyinyi ambao mko studio hapa, hakuna anayewazuia kama mko kwenye affiliation ya vyama, ndio vyama vya siasa.
Mm. Mm. Ni kweli, kwani uchukua nafasi kugombea, ni kweli kabisa.
Mwalimu amekomboa nchi akiwa mwalimu, umeelewa, akiwa mwalimu akaacha kazi akaingia kwenye siasa, umeelewa, ameshirikiana na wenzake amekomboa nchi.
Inawezekana. Yeah, kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Hakika.
Kwa hiyo kila mmoja asijinyanyapae. Leo tuna wanahabari ambao pia ni viongozi walioteuliwa na wanafanya kazi zao vizuri kabisa.
Viongozi ya wengi yeah, ni kweli.
Mimi nasema kila mmoja ambaye anajipima, anaona anaweza akasaidia kupeleka gurudumu la maendeleo mbele, hiyo passion, hiyo utashi huo akiwa nao, hiyo sauti asiipuuze.
Mm. Eneo fulani. Mm. Mm.
Hiyo sauti ndani yake unasema kwamba unaweza kutoa mchango kwenye nchi, asiipuuze.
Mm.
Hilo la kwanza na la msingi.
Ni kweli.
Lakini la pili, wakijitokeza watu hao ambao sasa umesikia huo wito ndani yao, tusiwabeze.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tusiwabeze.
Okay.
Ambao tunamwona huyu anaweza kweli akatusaidia, tuwaunge mkono.
Okay.
Ambao tunasema kwamba huyu hata kama anasema nadhani kuna mambo ya kujiimarisha kidogo.
Mm.
Ndio aanze kujifunza hapo, aende atapata kula moja mbili, lakini atajifunza kwa nini nilipata kula moja mbili.
Mm.
Next time atajitathmini, kama kuna mambo ya kujiimarisha ataimarisha.
Ni kweli. Anaweza. Mm.
Siku moja anaweza akawa kiongozi mzuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo rai yangu ya kwanza na ambayo nimekuwa pia nikisema kwenye mikutano yangu ni kwamba hebu kila mmoja aongee na nafsi yake, kwamba ana wito gani ndani yake, la kwanza.
Mm.
La pili, tuwaunge mkono wale ambao tunafikiri wanaweza wakatusaidia
Mm. Saidia kuongoza mahala fulani.
kadiri, lakini ya taratibu. Sasa maana kuunga mkono sasa huwezi kumuunga mkono, maana kuunga mkono utaenda kumpigia kura mwisho wa siku.
Ni kweli.
Sasa hujajiorodhesha kwenye daftari la mkazi, hiyo haki itapotea.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuliambizana hivyo na ikasaidia watu kuelewa na wakajitokeza kwa wingi.
Mm. Ni kweli.
Sasa hatua ya pili kwenye kampeni huko, maana ndio hatua zinazofuata.
Ndio kampeni ya baada ya
Wagombea watateuliwa na vyama na wao ambao wana passion pia vyama vyao vitawapitisha, wataenda kwenye kinyang'anyiro pamoja na vyama vingine kunadi sasa yeye kama mtu binafsi, ukamilifu wake kwa dhamana anayoiomba, lakini chama chake na ilani ya chama chake, na ahadi ambazo wanawaahidi wananchi, unaelewa, lakini uelewa wa changamoto za maeneo yao husika.
hadi sera zao. Sera zao. Ni kweli au kama chama chama. Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Huwezi kuwa unakuwa mwenyekiti wa mtaa wetu alafu unatupa ahadi za kutuletea boti ya uvuvi kwenye eneo ambalo hakuna hata dimbwi.
Ah, hamna hamna.
Hakuna hata dimbwi.
Ni kweli.
Kwa hivyo huyu mtu analifahamu ile eneo. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye mikutano ya kampeni, wapate nafasi ya kuwasikiliza wagombea, kuwaelewa, na kama alivyokuwa kama Nyerere, kuna wakati mtu akisema anataka afanye kitu fulani, sijui anakemea rushwa, unamwangalia huyu kweli huyu ndio kufanya hilo jambo.
Ya, ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapata nafasi ya kuwapima.
Mm.
Wakishapima basi ifike tarehe 27 mwezi wa 11 watu waende wakapige kura.
Mm. Mm.
Na baada ya kupiga kura, na waamini tu ya kwamba watu wanaofanya kazi ya kusimamia zoezi hilo ni watu ambao wanafanya kwa kuzingatia sheria, kanuni za uchaguzi ambazo zimepitishwa na kuridhiwa na vyama na miongozo iliyopo.
Mm.
Na kwamba mwisho wa siku pia niseme hakuna haja ya kufanya vurugu. Kama matokeo yanayotoka sio yale ambayo uliyatarajia.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu huna ahadi na wapiga kura wengine nao wanampigia kura nani. Sasa ikitokea mpiga kura wako, mgombea wako wewe hajapita, sidhani kama mlikuwa na ahadi mliongea, yani mkakubaliana kwamba wote yani fulani.
Mm. Kwamba bado lazima itavita. Ni kweli.
Kwa hiyo ikitokea yule ambaye ulimtarajia hajachaguliwa, mimi naamini pia uongozi kutoka kwa Mungu kama wanavyoongea watu wengine.
Kubali matokeo. Ni kweli.
Uongozi kutoka kwa Mungu, akitaka iwe wewe utakuwa.
Mm.
Panaweza pakawa na changamoto, unaweza ukasomewa siku ya mkutano, unaweza ukafanya kitu gani, unaweza sera zako kuja kujieleza ukayumba, lakini dhamira yako ikawa na baraka ya Mungu kwamba huyu ndiye ninayemtaka awe kwa kipindi fulani.
Mm. Mm. Mm.
Inaweza ikatokea. Kwa hiyo watu wawe na utulivu kwenye mikutano ya kampeni.
Okay.
Sheria zingine za nchi haziendi likizo kwa sababu ya kampeni, ziko pale pale.
Ziko pale pale.
Umetukana hadharani, umempiga mtu, umepiga sijui jiwe kwenye gari ya mgombea fulani, ni kosa la jinai, utashughulikiwa kama mkosaji mwingine yeyote.
Mm. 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 Kwa mujibu wa sheria. Ni kweli.
Nadhani ni jambo la msingi la kukumbusha.
Yeah. Tumalizie neno moja la muhimu sana.
Na kwa ruhusa yako, lakini pia nisisitize makundi yale ambayo wakati fulani watu tunanyanyapaa, tusiyanyanyapae makundi yale maalum.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo watu wenye ulemavu wakijitokeza kugombea, anaweza kuwa na ulemavu wa kiungo, si ulemavu wa akili.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
Wapo watu ambao wana ulemavu wa viungo na ni viongozi wazuri, wanafanya kazi zao kwa weledi, wana huruma, kwa sababu pia na wao kutokana na hali zao mara nyingi wengi wapo karibu sana na Mungu, wanaongea sana na Mungu kutokana na changamoto zao.
Ndio. Mm. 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 I mean, kweli.
Kwa hiyo watu walemavu, wanawake, vijana wakijitokeza tusiwabeze.
Yeah, kweli. Yeah. Mm. Na kweli.
Nchi hii pia imekombolewa na vijana kabisa.
Yeah, kabisa.
Na hata leo kuna viongozi vijana kabisa wanafanya kazi zao vizuri, ndio.
Kabisa. Na anafanya vizuri. Mm.
Wapo wanaokosea, wapo wanaofanya vizuri. Na hata wakikosea tuna nafasi ya kurekebisha.
Kabisa.
Kwa hiyo rai yangu kubwa sana ni kwamba makundi yote kwanza wajitokeze wao wenyewe, lakini pia wakijitokeza tusiwabeze.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tuwape nafasi Kila mtu ana karama ndani yake, uweze kufahamu karama ambayo Mungu ameiweka kwa mtu fulani.
Ampa Mungu ndani yake, ni kweli.
Lakini zaidi zaidi wakati wa kupiga kura pia tuhakikishie usalama watu wote hao.
Okay.
Kwa hiyo awe ni mlemavu, awe ni mwanamke, awe ni mzee, awe ni mjamzito, kwamba utaratibu ule wao wenye mahitaji maalum watapewa kipaumbele kwa utaratibu ambao unafahamika na wazi kabisa, watasaidiwa kupiga kura na baada ya hapo wataendelea na mambo yao mengine, na usalama katika maeneo pia tutakuwa tumeimarisha.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Dodoma.
Ndio.
Na kama tunavyojua kwa sasa hivi hali ya usalama ikoje Dodoma, lakini pia kama unavyojua kesho ndio pia tunaanza na shughuli za bunge, kesho kwa maana ya Oktoba 29. Bunge linaanza. Hali ya usalama ikoje Dodoma kama mwenyekiti wa kamati ya usalama na ulinzi?
Sisi tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ameendelea kutusimamia ya kwamba unaimarika usalama mara zote tuko timamu.
Mm.
Ukishakuwa jiji na majiji yote duniani, relatively matukio moja mawili hayakosekani kwa sababu mbalimbali, mengine tu ya sababu binafsi za watu, kwamba kwa mfano mtu amekwenda kwenye night club,
Kabisa. Ni kweli kwa sababu ya wingi wa watu. Ni kweli, ya, ni kweli. Mm.
serikali hatuko nyuma yake kumzingatia kwamba bwana hebu saa 5 urudi nyumbani bwana, bwana ishia bia 2, na unaendesha, si ndio?
Bana, ni kweli. Ni kweli.
Unaendesha gari.
No, kabisa.
Kwa hiyo matukio ya machache ya mtu amelewa, ameingia kwenye mtaro na kadhalika, matukio ya udokozi moja mawili yanatokea kwenye maeneo yetu, nisiwe mwongo, lakini matukio pia yanatokea duniani kote katika majiji ni matukio, hata katika maeneo mengine ya kawaida yanatokea, lakini overall kwa maana ya usalama wa raia na mali zao, utulivu wa watu, shughuli zao za uzalishaji zinaendelea.
Mm. Ni kweli. Hapo kabisa. Kote. Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuona hatuoni maandamano, hatuoni migomo, hatuoni nini. Kwa hiyo tunafikiri kwa sehemu kubwa mji uko, jiji liko salama, na sisi tuendelee kuhakikishia usalama.
Mm. Iko salama kabisa. Mm.
Vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kupewa ushirikiano. Sisi sio malaika, ni kweli tuna watu wa mitaani huko wanafanya kazi zao na kadhalika, lakini ukiwa na taarifa yote viashiria vya uvunjifu wa amani, na wewe toa mchango wako katika utulivu na amani ya wilaya yetu kwa kutoa taarifa tu kwamba bana, hapa pana mazingira fulani tuna mashaka nayo, tunadhani pengine muone namna ya kufanya.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Lakini pia mitandao ya kihalifu, na mara zingine ni huwa instigated kutoka nje ya Dodoma.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia tunaendelea kuchukua hatua za intelligence kubaini na
Mm. Mm. Kabisa.
kudhibiti kwa njia mbalimbali, wala sina haja kuzisema hapa, lakini itoshe kusema kwamba tu watu wetu wanajua kwamba katika mazingira haya wakati fulani fulani watu wanafanya uhalifu sehemu fulani, wengine waje jifiche huko, wakija wakaa siku mbili tatu wanasema matukio hapa.
Za kiintelijensia wanaita. Ni kweli. Mm. Mm.
Lakini tumekuwa tukiwabaini kwa wakati na mengi katika waliopanga kuyafanya tumeyadhibiti.
Mm.
Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na utulivu kwamba serikali ya Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan na majeshi yake na mamlaka ya ulinzi wa usalama viko timamu kabisa, na mengi yanayojitokeza huwa tunayadhibiti.
Mm. Mhm.
Mengine hatuyasemi, tunadhibiti tu mji wa shwari, na Mungu anaendelea kutusimamia.
Mm. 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 Binafsi nimemaliza. Labda una la muhimu la kuwaambia wana Dodoma.
Ndio, mawili tu.
Karibu sana.
La kwanza ni kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Ni kipindi ambacho tuna maamuzi ya kufanya, lakini ni kipindi ambacho pia tuna haja ya kuonyesha kwamba sisi ni makao makuu ya nchi.
Mm. Ni kweli.
Hebu tuonyeshe utofauti.
Mm.
Utofauti wa kwanza ni kuwa na siasa za kistaarabu.
Ndio. Mm.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema wakati wa hotuba yake ya kukaribisha mwaka mpya 2024 ya kwamba nchi yetu imepiga hatua kubwa sana ya maendeleo.
Mm. Ndio. Ndio.
Na mwaka huu tutakuwa na mazoezi hayo ya uchaguzi, maboresho ya itifaki za wapiga kura na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ametuomba sana tutulize umoja, amani, mshikamano, maridhiano, na unaona miasisi zile 4R ambazo zinakwenda vizuri sana.
Mm. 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 Ni kweli ya.
Kwa mimi niendelee kuwaomba tufanye kampeni za kistaarabu.
Ndio.
Tushiriki kwenye uchaguzi huu kwa kistaarabu. Narudia kusema kwa hakika ziko baadhi ya familia, baba ni wa chama hichi, mama ni wa chama hichi, watoto pengine hawana vyama au nao wako katika baadhi ya vyama.
Mm. Mm. Mama. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna wakati ukirusha kashfa, matusi na nini hivi, utajikuta unakufuru Mungu unayemrushia matusi yani ni mzazi au ni ndugu yako.
Mm. Mm. Ni kabisa, ni kweli.
Hakuna sababu, hakuna sababu.
Ni kweli.
Kwa hivyo watu wakajenge hoja, wasimamie kwenye ilani zao, watu wa ahadi ambazo zinatekelezeka, na tuwe na kustahimiliana.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini la pili nisisitize pia kwenye kutunza amani sasa.
Ni kweli.
Hatutegemei vurugu kwa kweli. Sisi tukitamani vyombo vya ulinzi na vipite tu kujiridhisha kwamba mazingira yako shwari.
Mm. Sawa, sale. Mm.
Kwa kutakuwa na kampeni ambazo ratiba zake zitasimamia msimamizi wa uchaguzi.
Mm.
Akisema chama fulani leo kina ratiba kwenye kata fulani eneo fulani, si ndio?
Mm. Mm.
Chama kingine kwenye kata hiyo kipo eneo fulani.
Hawana sababu hawa watu kulazimisha uende sehemu moja.
Moja kwa ajili ya kuleta mwingiliano usio na maana, mwingiliano.
Ndio. Hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo tuzingatie zile ratiba ambazo zitakuwa zimepitishwa za kampeni.
Ni kweli.
Tupeane nafasi ya watu kutoa hoja, tuwasikilize wanaotoa hoja, lakini sisi muda zote tuwe ni wadau wa kutunza amani ya wilaya yetu, tuwe muda wote watu wa kwanza kutunza maendeleo ambayo tumeyapata, kwa sababu wengine tumeyasubiri kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Mashule, vituo vya afya watu wamekaa kwa miaka tangu uhuru. Nikienda pale wizara naambia mkuu, hapa tangu uhuru hapa hatuna kituo cha afya.
Ya, ni kweli. Afya
Tunamshukuru rais, tunaishukuru serikali, sasa kimekuja.
imekuja
Tusiende kukibomoa kwa sababu ya uchaguzi wa siku moja.
uchaguzi, ndio.
Yako maisha baada ya uchaguzi.
Uchaguzi. Yeah.
Hilo la kwanza na la msingi. Lakini la pili, mji wetu unapokea wageni wengi sana.
Okay.
Na sasa kwa ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR, unaweza kuona sasa treni ile ya mchongoko wanaita EMU inaanza tarehe 1 na yenyewe tutakuwa na route karibu za magari treni 4 kwa siku.
SGRS. EMU.
Kwa tutaendelea kupokea wageni wengi kila siku. Uwanja wa ndege wa Msalato unategemea mwezi wa 4 mwakani na yenyewe pia uanze kutua, na miradi ya kupanua barabara ili ku accommodate kusiwe na misongamano kwenye maeneo hayo.
Kwanza kutu. Ndio.
Tayari tumeanza, tumefanya kazi za uelimishaji wiki ya jana. Kwa tutakuwa na njia 4 kutoka Chalinze, samahani, kutoka Chamwino pale njia panda halmashauri kuingia mjini kilomita 32.
Ndio. Chamwino ndio. Okay.
Njia mbili zinaingia, njia mbili zinatoka, na katikati tunaacha provision kwa ajili ya mabasi ya mwendo kasi.
Zinatoka. Ni kweli.
Vivyo hivyo njia mbili kuja uwanja wa ndege wa Msalato mpaka kwenye eneo la mnada pale kilomita 8.6 kuja mpaka mjini hapa Wajenzi.
Okay.
Lakini pia kilomita 4 kutoka mzunguko wa Mkonze kuelekea Iringa ili ya kuservice eneo lile la station ya SGR kuondoa misongamano.
Ni okay.
Nachosema ni kwamba mji wetu utapokea wageni wengi sana, unaendelea kupokea wageni wengi sana.
Wengi ni kweli. Fantastic.
Wanategemea mji wetu uendelee kuwa tulivu, watu wenye ukarimu, lakini mji msafi.
Fantastic sana. Yeah. Fantastic sana. Kabisa. Usafi ya ndio, usafi ndio.
Nisisitize hili la usafi. Kwa hivyo kwenye usafi iambatane na watu kupanda miti ya vivuli, ya matunda, kupanda bustani katika maeneo yetu, lakini kufanya usafi wa maeneo yenyewe sasa.
Okay.
Na hapa tuna kanuni ya kudumu ya kwamba kila Jumamosi watu wanafanya usafi kwenye maeneo yao na kwenye biashara zao kabla ya kuanza huduma kwa wateja.
Okay. Huduma.
Sasa ile ni siku moja ya kufanya usafi wa mji mzima. Lakini katikati ya wiki mtu, hiyo ni tabia yako tu.
Okay, ni kweli.
Yaani huwezi kuwa unaingia ofisini kwako pana makaratasi hapo nje, pana bado Jumamosi.
Alafu comfortable tu.
Kwa hivyo niendelee kusisitiza hili la usafi. Of course tumetoa maelekezo kwenye halmashauri, wanaandaa kanuni mpya za kusimamia usafi kwenye maeneo yetu. Tumekuwa na makampeni mengi ya usafi. Nafikiri tubadilike sasa, tuweke mji wetu vizuri. Ukizingatia tutakuwa pia ni wenyeji wa CHAN, AFCON ya 2027 pamoja na CHAN, na sisi kwa ujio wa reli ya mwendokasi, kwa ujenzi wa ndege wa kimataifa wa Msalato, wala hakuna ajabu timu zingine zikaweka kambi zao za kujiandalia Dodoma ili ziende kule.
Ndio kabisa, AFCON 27. Huku Dodoma, ni kweli.
Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi, na uwanja hapo ukikamilika Dodoma pia inawezekana mechi zingine zikachezewa Dodoma.
Wengi.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweka mji wetu katika hali ya usafi, na usafi huo pia ndio hata afya zetu pia zinategemea huo usafi wa mji wetu.
Ya usafi na usalama pia. Ni kweli.
Ndio. Kwa hiyo haya mawili nitaka nihitimishe nayo, lakini pia nisisitize mara zote ofisi za serikali ziko wazi. Mimi sijawahi kuwa mtawala, mimi muda wote ni mtumishi.
Okay.
Kwa panapokuwa na kero, panapokuwa na changamoto, kwa hakika tungependa tufikike, tungependa tuzipokee, tuzifanyie kazi na tusitoe majibu, tutoe majawabu.
Ni kweli. Okay.
Nawashukuru sana.
Tofauti kwa wapi? Tusitama majibu, tuseme majawabu.
Ndio.
Hilo ni tofauti gani? Kwa
2 jumlisha 2 sawa na 5 ni jibu, lakini sio jibu sahihi. 2 jumlisha 2 sawa na nini? Ni jibu, lakini ni jibu sahihi, na kwa hiyo ni jawabu.
Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, The High Table, leo tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaj Jabir Shekimweri, na tumeongea mambo kadha kadha, lakini zaidi ameongea mambo mengi sana, mambo ya kutunza amani, lakini pia amezungumza miradi ambayo imekuwa ikifanyika hapa Dodoma, lakini pia amesisitiza sana usafi na mambo kadha kadha. Naitwa Brighton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba, hapa Dodoma.